Hapana shaka mtazamaji kwamba kuendelea shughuli ya kuwapima Wakenya virusi vya Corona kunaendelea kusawiri jinsi ugonjwa wa COVID-19 unavyoendelea kusambaa humu nchini. Lakini kuna maswali mengi ambayo yameshaanza kujitokeza kuhusiana na matokeo kinzani ya vipimo hivyo, kama anavyoripoti sasa Charity Mwangi.
Kwanza unapimwa, kisha kinachofuata ni wasiwasi wa matokeo ambayo yanaweza kubadilisha maisha yako kwa muda mfupi. Je, utapatikana na virusi au la? Hii ndiyo ilikuwa hofu ya wafanyikazi wawili wa nyumbani waliopimwa virusi vya Corona ili kuwapa watajiri wao utulivu, lakini matokeo waliopata kutoka Lancet yaliwashtua, kwani walipatikana kuwa na virusi hivyo. Wawili hao walielekea katika maabara ya hospitali ya Nairobi na ya Kemri kupata uhakika. Katika kipindi kati ya kupata matokeo ya kwanza na ya pili, walichukua tahadhari. Familia wanaofanyia kazi wote walipimwa ili wajue hali zao. Matokeo yote yalikuwa tofauti, hawakuwa tena na virusi. Hakuna uhakika yani maabara gani ambayo ilitoa matokeo sahihi, lakini kinachojitokeza ni kuwa ipo shida. Shida ambayo Wizara ya Afya inaonekana kufahamu.
The testing protocols of laboratories. Even with a standardized testing protocol, because it is humans who are involved in the process, there can always be some level of error where tests may vary in terms of their results.
Kulingana na mkurugenzi mwanzilishi wa maabara ya Lancet, Ahmed Kalebi, vifaa wanavyovitumia kupima virusi vya Corona ni vya hali ya juu ukilinganisha na vingine. Kulingana naye, haiwezekani kuwa makosa imeegemea upande wao. Serikali sasa inasema kuwa watazingatia makosa yanayoibuka.
So we have a protocol that we have developed for quality assurance, and I think in time as we put that in place, we shall be able to help some of these labs that might from time to time return conflicting tests to come up to standard so that those tests then become very reliable.
Lakini hii haitoshi. Kukubali makosa kunaibua maswali ya je, ni wangapi wamepelekwa karantini kimakosa? Na pia ni wangapi wameambukizwa wakiwa karantini kama wamefikishwa huko kimakosa? Je, ni vipi Wakenya watapata imani na ripoti ya maambukizi kama hali ni kama ilivyo? Charity Mwangi, NTV.